Kwa jina naitwa Optune Kayura, ni meneja mahusiano upande wa wastaafu. Leo CRDB Benki tuko hapa kwa sababu tunatambua jitihada ambazo serikali inazifanya katika kuendeleza maslahi ya wastaafu. Na katika benki yetu tumeweza kuweka kitengo maalum kabisa ambacho kinahusiana na wastaafu, na hii ni kuangalia thamani kubwa ya wastaafu ambayo wanayo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kulitambua hilo, benki ya CRDB imeweka kitengo maalum cha kusimamia wastaafu na kuja na bidhaa maalum kabisa kwa ajili ya wastaafu. Leo hapa tuko maalum kwa kuwaelimisha wastaafu kwamba benki yetu sasa hivi tumefungua wigo, tumeweza kuweka dirisha la Islamic Banking. Islamic Banking ni benki ambayo inajali misingi ya Kiislamu. Lakini sambamba na hilo tumeweza kuja na huduma ambazo zinahusiana na wastaafu ikiwepo akaunti ya wastaafu. Akaunti hii ni maalum kabisa kwa wastaafu ambayo ni akaunti ambayo inafunguliwa bure, ni akaunti ambayo haina makato yoyote, lakini pia hii akaunti ina manufaa mengi sana kwa mstaafu. Na mojawapo ya manufaa hayo, mstaafu akiwa na akaunti hii anaweza kupitisha pensheni yake ya kila mwezi na hiyo pensheni itakuwa haina makato yoyote. Lakini sambamba na hii, akiwa na hii akaunti anaweza kuwekeza na akawekeza kwa muda fulani na pesa yake ikawa salama kabisa. Pia akiwa na akaunti hii ya wastaafu anaweza kupata mikopo. Na mikopo hii anaweza akapata mikopo ya muda mrefu na mikopo ya muda mfupi. Mfano, mtu anaweza akapata dharura ya ghafla, lakini akiwa na benki ya CRDB, akiwa na hii akaunti ya wastaafu anaweza kupata mkopo wa hapo kwa hapo bila kutokwenda benki, bila kutojaza karatasi. Akiwa na simu yake na sim banking anaweza kupata huo mkopo masaa 24. Lakini pia tuna mkopo wa muda mrefu ambao tunaweza kutoa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 150, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 7. Mteja anajichagulia yeye mwenyewe anahitaji muda wake. Sisi CRDB tunasema ndoto za wastaafu hazistaafu. Amestaafu umri, lakini ndoto zake anaweza kuziendeleza na CRDB Benki. Kwa pamoja tunasema ulipo sisi tupo. Asanteni.